Asante kwa kusalia nasi. Karibu tujadili kuhusiana na kile kinachoendelea kwa sasa, hasa katika siasa kuelekea kampeni za kitaifa za uchaguzi mkuu wa mwaka 2025. Tumeshuhudia baadhi ya vyama vya siasa kwa wakati huu wagombea hasa katika nafasi za uraisi wakichukua fomu, na mpaka sasa vipo tayari vyama ambavyo vimefanya hivyo. Na maandalizi kuelekea kampeni kuanza Agosti 28, ni mambo gani hasa ambayo yanapaswa kuzingatiwa hasa katika kuzungumza ama kuleta hoja ambazo wananchi wanapaswa kusikia, na ni yale ambayo tutafahamu hapa na kujadili kwa kina. Tunaye Said Miraj ambaye ni mchambuzi wa masuala ya siasa. Karibu sana.
Nashukuru, asante.
Naam, na pengine tuanze kwa kufahamu kuelekea kampeni za Agosti 28. Ni ipi hasa tafsiri tunaposema ya kampeni safi ama za kistaha kwa mujibu wa mazingira ya kisiasa?
Kwanza concept ya kampeni yenyewe maana yake ni kwamba ni kwenda au fursa inayopatikana kwa wagombea na vyama vya siasa kwenda kuzungumza na wananchi ili kuwashawishi wawapigie kura. Na ili uweze kuwashawishi wananchi wakupigie kura, maana yake unapeleka ahadi ambazo utakuwa nazo. Sasa sambamba na hii, maana yake ni kujua matatizo walionayo wananchi, kuwapelekea ufumbuzi, ni kujua mahitaji wanayotaka wananchi, kuwatengenezea utaratibu wa kuwaaminisha kwamba kwako wewe wanaweza kupata yale mahitaji yao. Sasa kampeni tunazozitazamia katika vyama vya siasa au wagombea wanapokwenda, ni namna gani vyama au wagombea watakuwa mahiri, watakuwa makini katika kuwafikia wananchi na kuweza kuwashawishi.
Sasa kwa vyama ambavyo vinashiriki mpaka sasa hivi, unaona ni kiasi gani vina uwezo wa kuvutia wananchi na kwenda kuwasikiliza kutokana na jinsi walivyojipanga, jinsi walivyotangaza ilani zao, lakini pia rekodi zao za kuvutia ama ushawishi wao kwa umma wa Tanzania?
Kwanza tunapofika wakati wa uchaguzi, kunakuwa kuna joto vukuto fulani hivi na ushawishi fulani wa wananchi kuvifata vyama. Unajua, katika hali ya kawaida tu chama kinapokwenda kufanya shughuli za kisiasa kina kazi kubwa sana ya kuwashawishi watu kuja, lakini wakati wa kampeni ile jamii yenyewe tayari imekaa mkao wa kwenda kuvisikiliza vyama vya siasa vinapokuja. Unaweza ukakuta chama hakijawahi kufika eneo lile, hakijulikani, lakini kikenda kikiweka tu mabendera bendera yake pale na mabango bango yake na spika spika zake, wakaanza shughuli shughuli, watu wanakuja, kwa sababu tayari ile jamii yenyewe imeshaandaliwa kupokea hivyo vitu wakati wa kampeni. Lakini pia kuna sura tofauti kwa baadhi ya vyama. Kuna vyama vingine aidha wagombea wake, viongozi wake au aina yake ya kampeni inaleta ushawishi zaidi. Inaweza kuleta ushawishi zaidi wakati mwingine kwa aina ya watu unaowatumia kwenda kwenye kampeni.
Kwa mfano vyama vipi?
Kwa mfano, kuna vyama ambavyo vinatumia wasanii, vinatumia watu mashuhuri, vinakuwa na vile vifaa vya kampeni vingi, kwa mfano t-shirt, kofia, bendera na vitu vingine. Wana uwezo mkubwa wa kutumia vyombo vya habari. Kwa hivyo maana yake kabla hata hawajaenda kwenye lile eneo na ile njia ya kutumia kutoa matangazo, pengine wanapitisha magari na miziki na kupiga matangazo. Kwa hivyo tayari hawa kwa kutokana na uwezo wa kifedha, kutokana na ukubwa wa chama, kutokana na umaarufu walionao, wana uwezo wa kuwashawishi zaidi watu kuwafuata.
Lakini hapo unazungumzia Chama cha Mapinduzi pekee, manake ndio ambacho kimekuwa kikitumia hivyo unavyovitaja, ikiwemo wasanii.
Hapana, sio Chama cha Mapinduzi peke yake. Chama cha Mapinduzi kinafanya hivyo, Chadema wanafanya hivyo, ACT wanafanya hivyo, CUF wamekuwa wakifanya hivyo. Vipo vyama ambavyo havina huo uwezo, lakini kuna vyama sasa hivi pengine na Chauma wameongezeka na wao definitely watafanya hivyo.
Lakini tumeona wale wasanii mashuhuri wote wako
Kuna wasanii mashuhuri, lakini kuna na wasanii wengine katika hivi vipindi hivi ndio wanapata nafasi ya kwenda kwenye majukwaa. Sio mashuhuri, lakini ni wasanii wazuri. Lakini pia si hoja wasanii tu. Unajua wakati mwingine mimi nimeshiriki kwenye kampeni hizi nyakati tofauti tokea kuanza kwa mfumo wa vyama vingi. Of course nimekuwa nikishiriki pase wakati ule kama mwanasiasa, halafu baadaye nimekuwa nikishiriki kama mfuatiliaji. Kuna wakati mwingine mahala mwingine unakwenda una expect pengine chama kama kwa mfano tuchukue mfano wa Chauma ya wakati wa Mzee Rungwe.
Ni wakati wake mpaka sasa hivi.
Wakati akiwa mgombea. Chauma ya wakati Mzee Rungwe anagombea. Mzee Rungwe alikuwa anaweza kaja na gari yake tu. Kwa sababu unajua kampeni ya mgombea urais kidogo masharti yake yanakuwa tofauti na kampeni za wagombea wengine. Mgombea urais akiambiwa leo pengine yuko wilaya fulani, siku ile inakuwa ni yeye wilaya ile na hakuna mgombea mwingine ataruhusiwa. Kwa hivyo maana yake eneo lake la kampeni ni ile wilaya. Anaweza akafika hata sokoni tu akasimama na gari yake. Kwa hivyo wakati mwingine badala wa wapiga kura au wananchi kukifata chama au kumfata mgombea, mgombea anawafata yeye. Kwa hivyo anaweza akasimama akaanza kuongea, na unapoanza kuongea kuna wakati mwingine watu wanasema
Lakini unadhani hiyo ni sahihi? Kwa sababu tunazungumzia pia hiyo utaratibu wa kufanya kampeni, na hilo pia nalo ni sahihi la mgombea kwenda sehemu ambapo watu wanafanya shughuli zao za kiuchumi, kwa mfano sokoni, na kwenda kufanya mkutano wa kampeni pale sokoni. Huoni kama hiyo ni kuwaletea usumbufu wale ambao pengine wao wasingechagua kwenda kwenye mkutano wa kampeni?
Yeah.
Na wako wanaendelea na shughuli zao, alafu mkutano unaofuata pale pale walipo.
Usahihi kwa kweli ni kufanya katika eneo ambalo limetengwa rasmi, kwa sababu eneo lililotengwa rasmi lina mambo yake. Kwanza faragha ya kwamba kama unavyosema kuto kuingilia shughuli nyingine za kijamii, lakini pili kutoa nafasi nzuri zaidi ya vyombo vya ulinzi na usalama kusimamia ulinzi na usalama katika eneo lile. Unajua wakati mwingine kumlinda mgombea anapokuwa kwenye maeneo ya mikusanyiko ya watu ambao sio rasmi kuna shida, na mgombea mbali ya kuwa na ulinzi wa polisi kila anapokwenda, lakini kuna umuhimu mkubwa wa usalama wake, kwa sababu akipata tatizo mgombea mnaweza kuahirisha uchaguzi. Nakumbuka hapa kuna uchaguzi aliokuwa mgombea mwenza wa Chadema Bwana Jumbe alipofariki, manake alikuwa chama gani Bwana Jumbe?
Alikuwa mgombea mwenza wa Chadema, si ndio? Mgombea mwenza wa Ndio.
Ni Chadema eh? Uchaguzi Ilibidi uchaguzi uahirike.
mgombea mwenza wa Freeman Mbowe.
Kwa hivyo wagombea kwenda kwenye maeneo ambayo ni rasmi kwa ajili pia sababu za kiusalama kuna umuhimu wake. Unaweza ukaenda sokoni akatokea mtu tu akaamua bwana, hebu situfanyie nani, akafanya kitu na kitu alichokifanya pengine madhara yake akawa ni makubwa. Kwa hivyo kuna umuhimu wa kuzingatia.
Sasa umetaja Chadema hapo, na kwa miaka kwenye chaguzi tatu mfululizo, uchaguzi wa mwaka 2010, 2015 na uchaguzi wa mwaka 2020, kimeibuka kama chama kikuu cha upinzani na kama mshindani mkuu wa CCM.
Yes.
Sasa hivi akipo kwenye listi ya vyama vinavyogombea kwenye uchaguzi huu, na ni wazi kwa sababu kilikuwa chama kikuu cha upinzani, kunashuhudia mvuto mkubwa, idadi kubwa ya watu wakienda kwenye mikutano ya CCM na ya Chadema. CCM na ndio mchuano ulikuwa mkali hapo. Mara hii unaona nje ya CCM kutakuwa na mvuto mwingine miongoni mwa vyama vya upinzani ambavyo vinaweza vikavutia maelfu ya mashabiki na wafuatiliaji.
Siasa zina siri. Wananchi wanachotaka, unajua kuna wakati wapiga kura wanakuwa na mtazamo. Mtazamo wa kwanza ni kumuondoa aliyepo madarakani. Mtazamo wa pili ni kupata mtu anayemtaka. Kuna wakati mwingine mtu anasema hata kama sipati ninayemtaka, lakini huyu aondoke aje mwingine, halafu huyo mwingine baadaye nitajua nafanyaje. Kwa hivyo ikifika wakati wa uchaguzi nataka nikoti mfano mmoja ambao sijui kama watu wengi wanaukumbuka. Kuna kipindi fulani mwaka 2000 wagombea wa CUF katika kisiwa cha Pemba walioshinda ubunge walisusa kwenda kwenye bunge. Baadaye wakatangazwa kwamba majimbo yako wazi. Uchaguzi ukapangwa kurudiwa mwaka 2001.
Ulipopangwa kurudiwa mwaka 2001, wakati CUF wameweka wagombea, chama kilichokuwa cha NCCR Mageuzi wakati ule wa Mbatia kikawekea wagombea watano pingamizi, na zile pingamizi zikakubaliwa. Zilipokubaliwa wakainguliwa. Kwa hivyo maana yake watu walitegemea katika majimbo yale CUF ambayo wameinguliwa hawangekuwepo. Kwa hivyo ule ushindani mkubwa wa CCM na CUF usingekuwepo, kama ambavyo unasema sasa hivi ushindani mkubwa wa CCM na Chadema. Lakini kilichotokea ni nini? CUF alifanya kampeni kwenye majimbo mengine, halafu ilipofika siku ya kupiga kura, pamoja na kwamba hawana wagombea pale, wakawaelekeza watu wao wote kwenda kupiga kura ya maruhani, na hapo ndio ilitokea concept ya maruhani. Ruhani kwa tafsiri tu ya kawaida ni tunasema ni jini. Kwa hivyo automatically haonekani, lakini athari zake zinaweza kuonekana. Kwa hivyo walichokifanya CUF, wakasema sisi pamoja na kwamba hatuna mgombea, lakini mtakwenda kupiga kura. Watu walichokwenda kufanya, walichukua ballot paper wakaziharibu. Kwa hivyo automatically ile ballot paper lazima iwe counted kwa sababu imepigwa. Kwa hivyo matokeo yake unakuta aliyeshinda ana kura 300, lakini kura zilizoharibika ni 4000.
Zinazidi idadi ya kura za kushinda.
Idadi ya yule ambaye ameshinda.
Si ndio uchaguzi huo ulikuwa na vurugu?
Kwa hivyo maana yake ni nini? Ni kwamba walichotaka kuonyesha pale CUF ni kuonyesha ile tunasema ile unataka kuonyesha ile concept ya uwepo wako. Kwa hivyo Chadema unaweza ukaona,
Lakini Chadema wao hawajaelekeza watu
ndio nasema, yani yote tunayosema kwamba ushindani utakuwa haupo. Wanaweza wakatumia njia hiyo, wanaweza wakatumia njia kusapoti chama kingine, lakini hata hivi viliopo hatuna hakika kama na vyenyewe havitatake advantage, kwa sababu kufa kufaana. Kama ikiwa Chadema hayupo, kwa nini mwingine asitumie nguvu kubwa zaidi ya kutaka kuchukua hiyo nafasi aliyokuwa nayo Chadema? Kwa hivyo unaweza ukakuta sasa hivi kuna vyama vingine vikaja juu. ACT anaweza kaja juu zaidi kuliko alivyokuwa. Chauma anaweza katumia hiyo advantage akaja juu, kwa sababu mwisho wa siku suala la kupiga kura ni siri. Chama kimesema hakishiriki, lakini kilichosema hakishiriki ni chama kwa kuto kuweka wagombea. Wananchi wakisema wanapiga kura, kwa sababu ni haki yao, na hakuna uwezekano wa kuwazuia msende kupiga kura. Naweza kasema sawa, mimi ni mwanachama, lakini chama kimesema hakitaki kushiriki uchaguzi, kwa hivyo wacha mimi nikapige kura, nipigie mtu mwingine. Kwa sababu pia hakuna uhakika kama hata huyo mwanachama angepiga kura kumchagua mgombea wa chama, kwani si wapo watu wagombea wa vyama vyao hawachagui na wanachagua wagombea wengine. Kwa hivyo upo uwezekano mtu akasema mimi nitabaki kuwa Chadema, lakini kura yangu nakwenda kupiga kwa mtu mwingine, pengine asiwe nani huyu wa Chauma, asiwe CT, pengine akasema nipige CCM, pengine mwingine akasema nipigie Chauma, mwingine akasema natafuta chama ambacho pengine nani ADC, NLD, NRA, si vyote vipo.
Na kuelekea kampeni, mategemeo ni kusikiliza sera za hawa wagombea, japo wakati mwingine tunashuhudia badala ya kusikiliza ama kusikia sera kutoka kwa wagombea na vyama, ni kama mashambulizi binafsi yanakuwa yanazungumzwa majukwaani. Unaona hili linaweza kuwa na athari gani?
Athari inakuwepo kwa sababu katika uchaguzi popote pale unapokwenda, fungamano ni sera baina mpiga kura na chama au mgombea, lakini wakati mwingine unataka umuwik mpinzani wako. Sasa ukitaka umuwiki mpinzani wako, automatically utaanza kushambulia sera zake, lakini mwisho wa siku utaanza kugusa na personality yake. Kwa hivyo ni vitu vya kawaida watu kuvisema vyama, ni vitu vya kawaida watu kuwasema wagombea. Kitu cha msingi, usipitilize katika kumsema mtu ikawa sasa aidha unamkashifu au unamdhalilisha. Kwa sababu wakati mwingine anasimama mtu anakuja kama ni mgombea, lakini ukimtazama sifa za kuwa mgombea, pengine ana madhaifu binafsi ambayo pengine unaona haya hapana bwana, mlevi pengine wa kupindukia. Sasa sio sera, lakini utawaambia watu huyu hawafai, mlevi, pengine amewahi kushtakiwa kwa makosa kadhaa wa kadhaa. Utakuja utasema hata kama kwa mujibu wa sheria, pengine sheria inasema mpaka atiwe hatiani na kufungwa, Lakini huyu pengine amekuwa akichoropoka huko, na pengine katika kuchoropoka kwake unaona pengine kuna vitu ambavyo sio sawa, na ni kitu cha kawaida katika uchaguzi watu kugusa personality za wagombea wenzao. Kitu cha msingi wasipitilize tu.
Lakini unakuona huko kupitiliza kutokana na mazingira yenyewe ya uchaguzi kwamba kuna hoja kwamba chama kikuu cha upinzani ambacho kimekuwa radical, na hasa tukishuhudia mazingira kama hayo ya kurushiana maneno yakiwa miongoni, ikiwa ni kati ya vyama hivyo viwili, hivi vyama ambavyo vimesalia ambavyo vitakuwepo kwenye ballot paper so far, vinaonekana kwamba kuna namna vinazungumza lugha ile ambayo ni ya staha, lugha ambayo kwa namna moja ama nyingine haiwezi kuleta shida yoyote katika wakati wa kampeni,
Kwanza
kutokana na hiyo kutafsiriwa kwamba viko moderate
watu wengi walifikiria kama hivyo wanavyosema kwamba ushindani na misigano ungekuwa ni baina ya CCM na Chadema. Lakini kwanza nikwambie, sasa hivi siasa zimebadilika. Sasa hivi kuna msigano baina ya vyama vya upinzani vyenyewe, halafu kuna msigano utakaokuwepo baina ya vyama vya upinzani na CCM. Hapa hata kama Chadema ingekuwepo, tungeliweza kushuhudia mnyukano baina ya Chadema na vyama vingine vya upinzani, kwa sababu imejitokeza tabia sasa hivi ya vyama vya upinzani vyenyewe kuwa vinavutana. Unaweza ukakuta kuna wakati mwingine chama A kinakisema chama B na chama hiki kinarudisha majibu kwa chama hiki, kwa sababu kuna baadhi ya vyama kuundwa kwake kumetokana na migogoro iliyokuwepo katika vyama vingine vya upinzani. Kwa mfano, sasa hivi tumeona mara ngapi Chauma na Chadema wakirushiana makombora. Tumeona mara ngapi, hata juzi tu kuna watu wanasema ACT ni CCMB. Ni wapinzani hao wanaosema hivyo, na haya maneno yalikuwepo toka wakati ule CUF iko bungeni na huku imeingia serikali ya umoja wa kitaifa wakaambiwa ni CCMB. Kwa hivyo hata CUF wakati ule waliwahi kuambiwa CCMB, ambao hao hao CUF walioambiwa CCMB wakati ule sasa hivi ndio wako Chauma nani wako ACT. Kwa hivyo bado mivutano ipo, na itakapotokea kwenye majimbo ambayo kwa kiasi kikubwa yanaonekana mpinzani anaweza kushinda kwenye ubunge, tutakitegemea hicho. Mimi naamini katika uchaguzi huu, kwa mfano katika kisiwa cha Pemba, mbali ya CCM kushindana na ACT kwa nguvu kubwa, vipo vyama pia vitakwenda kusigana na ACT. Kwa mfano kuna ADC wanasigana na ACT, kuna CUF wanasigana na ACT, na sasa hivi ni fahari mtu wa CUF kuchukua wanachama kutoka ACT, ni fahari mtu wa ACT kuchukua au nani, mtu wa Chauma kuchukua wanachama ADC au Chadema, vitu ambavyo hatukuvizoea.
au Chadema.
Tulizoea watu wainyang'anye wanachama CCM au CCM ivinyang'anye vyama vya upinzani wanachama, lakini sasa hivi vyama vya upinzani vinanyang'anyana wanachama, CCM ametulia.
Na kwa hii vipande vipande sasa hivi vyama vya upinzani kwa vipande vipande, inaonekana kwamba CCM kwenye uchaguzi huu itakuwa ni kama kumsukuma mlevi tu, sio?
Naiogopea sana na naionea hatari kwamba wapinzani wanaweza kuja kuwa wao ndio sababu ya kuifanya CCM kushinda, tena sio kushinda tu, kwa ushindani mkubwa, kwa sababu kwa kishindo kikubwa, kwa sababu nikiangalia hata vyama vya upinzani mwisho wa siku baada ya uchaguzi vikiwa vimepata watakachojaliwa, najiuliza wataweza kuunda kambi rasmi ya upinzani?
Kwa kishindo kikubwa,
Kwa sababu kambi rasmi ya upinzani ni wabunge
angalau 10% wapate angalau 10%.
sasa unaweza ukakuta chama hichi kimepata wabunge kidogo, chama hichi kimepata wabunge kidogo. Je, wataweza kuja kukaa pamoja na kuunda kambi ya upinzani bungeni pamoja? Kwa sababu tumeshaona huko nyuma Chadema alishindwa kuunda kambi ya upinzani pamoja na CUF. Zamani walikuwa pamoja, halafu baadaye yeye akakataa kuunda kambi ya upinzani na CUF. Kwa hivyo unakuja kujiuliza, je, Chauma, ADC, ACT, CUF sijui na wengine wataweza kuja kukaa pamoja? Mimi leo CUF na ACT siwezi kuchukua dhamana kama wanaweza kuja kukaa pamoja wakaunda serikali ya kivuli kule bungeni, kwa sababu unaona sio watu ambao wana good terms.
Kwa sababu waliotoka ACT, waliotoka CUF ndio walikuja ACT. Lakini pia ukirudi ukitizama nani, labda pengine hawa Chauma hivi juzi nimesikia wametoa kauli kwamba wako tayari kushirikiana na CUF.
CUF.
Lakini kuna ADC. ADC wametoka CUF. Je, ADC
Kina Hamad Rashid Mohamed.
je, watashirikiana na. Kwa hivyo unaona kwamba mwisho wa siku vyama vya upinzani vina hatari ya kuto kuweza kuelewana na kukaa na kufanya kazi kwa pamoja. Kukisha kuwa na hiyo hatari tu, maana yake hata baada ya uchaguzi nguvu ya CCM bungeni itakuwa ni kubwa, kwa sababu hakutakuwa na ule umoja wa pamoja kama vile labda pengine kulivyokuwa wakati wa Ukawa, kwamba wabunge wote waliokuwemo kwenye bunge unawakuta labda pengine ukitoa wachache tu walikuwa wako kitu kimoja.
Nilikuwa najaribu kupitia tena kanuni za kudumu za bunge, manake angalau 12% ndio mnaweza kuunda kambi rasmi ya upinzani.
12. Haya, sasa je, kuna chama ambacho kinaweza kupata 12% katika vyama vya upinzani peke yake?
Yaani hata wapinzani mkipata
Kwa pamoja.
pamoja mnaweza mkaunda kambi rasmi.
Sio watashirikiana? Sasa ndo tunasema upo uwezekano wa kushirikiana. Kama unakumbuka, nikurudishe nyuma, kuna kipindi palikuwa na kambi mbili kwenye bunge. Kulikuwa na kambi rasmi na kambi ndogo. Kambi rasmi ilikuwa ni ya Chadema, kambi ndogo ilikuwa inaongozwa na CUF na nani, Mheshimiwa Ahmad Rashid. Tuna uzoefu huo, na hivi ndio vilivyokuwa vinaonekana vyama vikubwa. Sasa hawa tunajiuliza, wanao uwezo wa kuja kukaa kuunda kambi ya upinzani pamoja? Kwa hivyo ipo haja ya kureconcile sasa.
Na hakuna dalili yoyote mpaka sasa hivi ya hivi vyama kuungana, hasa hivi vyama angalau vikubwa ambavyo vimewahi kupata wawakilishi bungeni na kwenye mabaraza ya madiwani, kwa maana kupata angalau madiwani, yani kiufupi vyama ambavyo viko kwenye TCD, kwa maana ya ACT, CUF na NCCR.
Ndio. Naam.
Hakuna dalili yoyote mpaka sasa vyama hivyo kuungana.
Hakuna, kila mmoja kivyake vyake. Wao wenyewe huko wanatoana ngeu. CUF juzi tunaona kwenye mitandao wanapigana katika kugombea kutafuta wawakilishi. Haya, ACT wamemaliza shughuli zao, wameanza mchakato wao, na kila mmoja anaona sasa hivi ndio nafasi ya kwenda kuchukua ile nafasi aliyokuwa nayo Chadema.
Nafasi ya
Yaani tatizo ni kwamba kila chama cha upinzani badala ya kufikiria kuiondoa CCM kinafikiria angalau kwa chama kikuu cha upinzani.
Kiwe chama kikuu.
Na hiyo ndio tatizo.
Sasa kila mmoja si anajaribu kutafuta kwa na
Sasa si malengo, yani wanaona sasa kabla tujafikia pale tu kwanza chama kikuu cha upinzani. Unajua yani ni kwamba anaona kuitoa CCM madarakani inawezekana ikawa ni mchakato.
Ni gumu.
Kwa hiyo sasa katika kuelekea huko basi kwa sasa hivi ndio kama timu unakuta sisi kufika finali hatuwezi, lakini angalau kwa sasa hivi tufike nusu finali au tufike robo finali. Si, ni kama malengo hayo ambayo wanajiwekea.
Sasa ni ngumu kwa sababu ukitizama sasa hivi kila chama unachokiona kina mchakato wake kivyake vyake, na watu ndio washakwenda kuchukua fomu.
Baadhi wamekuwa wakisema walivyoungana wakati ule, baadaye matarajio yalienda tofauti na vile ambavyo walikubaliana.
2015. Kuna wale wengine wanasema walidhulumiwa.
Na hii niseme si swala la kudhulumiwa tu, ni swala la ugumu wa sheria yetu katika vyama kuungana, tofauti na kama walivyo wenzetu Kenya.
Unadhani hiyo inaweza ikawa sababu pia labda?
Hivi sasa hivi wanaweza wakajikusanya wakaenda wakachukua nani fomu wakatangaza mgombea.
Kulikuwa kuna Kenya Kwanza, Azimio la Umoja.
Sasa hapa kwetu shida ni kwamba chama ndio kinachoruhusiwa kuwa na mgombea, na kama kuna chama kingine mnataka kushirikiana, hayo ni mahusiano yenu wenyewe, lakini mbele ya jicho la sheria kile chama kinachokwenda kuchukua fomu ndio kinachotambuliwa.
Yeah.
Nikupe mfano wa kipindi ambacho Bob Makani aligombea, alikuwa Chadema, walishirikiana na CUF wakati wa Bob Makani, wakati Chadema aliposhirikiana na CUF. Lakini pia hata juzi tu kwenye Ukawa, mgombea mwenza wa Edward Lowassa wa Chadema alikuwa ni Juma Duni. Juma Duni alitokea CUF.
CUF.
Lakini kilichofanyika ni nini? Juma Duni ilibidi aukane wanachama wa CUF, achukue kadi ya Chadema halafu au ili aweze kupata nafasi ya kuwa mgombea mwenza.
Chadema.
Kwa hivyo ina maana kwenye jicho la sheria chama kilichokuwa kinatazamwa pale ni Chadema, haikuwa ikitazamwa Ukawa. Sasa mwisho wa siku hata ruzuku ikija inakuja kwa jina la Chadema.
Na Chadema kwa mujibu wa sheria hana uwezo wa kuchukua sehemu ya ruzuku anayopewa akaifadhili CUF, kwa sababu mwisho wa siku anatakiwa apeleke returns zake kwa ameitumiaje kwa mkaguzi na mdhibiti mkuu wa fedha za serikali.
Hela ameitumiaje? Hawezi kusema tuliwasaidia wenzetu kwenye masuala ya mageuzi na nini.
Hawana mamlaka hayo ya wao kutoa hela kuipa ruzuku chama kingine. Kwa hivyo ina maana hata kama mtakuwa na utaratibu
Kwa hiyo wenzao wanaowalaumu wanawaonea tu, sio?
kwa mujibu wa sheria na taratibu, yani ina maana wao pale walichukua.
Hawakuyajua hayo wakati wanaungana.
Sasa lengo la msingi walilokuwa wakilitazama kwanza ni kuona wangeweza kuiondoa CCM. Walikuwa wanaamini hivyo, na kwa wakati ule ilikuwa inaonyesha kwamba kulikuwa na hiyo nguvu. Lakini la pili, kwa yale maeneo waliogawana ya ubunge,
Yeah.
kwamba CUF pamoja na kwamba ilikuwemo kwenye Ukawa, lakini kumbuka ilisimamisha wagombea ubunge. Yaani mahusiano ya mgombea kuwa ni mmoja ilikuwa ni kwenye urais tu. Lakini kwenye udiwani na ubunge walikubaliana kuachiana, ingawaje na yenyewe ilileta tatizo. Kuna maeneo alikubaliwa atasimamisha CUF na bado na Chadema wakaweka mgombea. Kwa mfano Segerea, CUF alikubaliana pale atagombea Mtatiro na walikubaliana aachiwe Mtatiro, halafu na bado na Chadema wakaweka mgombea. Kwa hivyo ni mahusiano au mashirikiano ambayo yenyewe yanakuwa na hizo changamoto.
Na sasa tukiwa tunazungumza haya, kuna swala pia la ushindani hasa kwa upande wa nguvu za vyama hivi katika kuwafikisha wagombea wao katika kila maeneo ya nchi.
Sasa
Wakati mwingine tumeshuhudia miaka ya nyuma wengine wakishindwa kufikia baadhi ya maeneo kwa sababu ya kukosa uwezo huo. Unaonaje katika hili?
Kwanza muda wenyewe. Zamani kampeni zilikuwa miezi mitatu. Sasa hivi kampeni ni miezi miwili nadhani, eh?
ndio miwili ndio
Miwili.
Ni miezi miwili.
28 Agosti mpaka 28 Oktoba.
Agosti.
Kwa hivyo kwanza muda wenyewe umekuwa mfupi na Tanzania ni kubwa. Lakini wagombea angalau wanatazamiwa kufika katika aidha makao makuu ya mikoa angalau na wilaya. Ingawaje wilaya hawataweza kumaliza. Nadhani zaidi kwenye makao makuu ya mikoa, kwamba angalau kila mkoa uweze kutumia siku moja. Kila mkoa. Sasa ni rahisi kwa chama kama cha Mapinduzi na kama ilivyokuwa Chadema, lakini kuna baadhi ya vyama havitaweza kufika. Kwa sababu kwanza hutaweza kufika hiyo mikoa kwa usafiri wa gari. Huwezi kumaliza, never. Mimi nimefanya hizo kampeni, nimefanya hiyo mizunguko. Huwezi kwanza kuwa na uhakika wa huo usafiri wako na kuweza kufika. Sisi wakati tunafanya kampeni kwa kutumia gari, usiku tunasafiri, mchana tunafanya kampeni. Usiku tunasafiri, mchana tunafanya kampeni.
Kwa hamlali.
Utalalaje? Yaani kama tumekusudia kufika kwenye mkoa huu kufanya kampeni saa 4 asubuhi, maana yake ina maana tunaingia pale saa 8 usiku.
Au mnalala njiani.
Au mnalala karibu na pale ili muwahi kufika pale. Na wakati mwingine unaweza ukenda ukakuta kampeni yako wewe kwenye ule mkoa, wilaya fulani ndio angalau una watu wengi zaidi. Kwa hivyo hata kusema ufanye hapa makao makuu ya mji, unasema nataka niende wilaya fulani.
Naam.
Sasa shikilia hapo.
28 ni mwanzo wa kampeni za vyama vya siasa kuelekea uchaguzi mkuu ambao unataraji kufanyika mwezi Oktoba mwaka huu, na tunazungumza hapa kuhusiana na haya tukiwa na Said Miraj, mchambuzi wa masuala ya siasa. Na kabla ya kwenda mapumziko mafupi, tuligusia kuhusiana na kufikika kwa maeneo yote ya nchi kuonekana kuwa na ugumu huo hasa kwa baadhi ya vyama vya siasa ambavyo tumeshuhudia hata kwa miaka ya nyuma nafasi hiyo ikiwa ipo wazi, lakini kutokana pia na uwezo wa kifedha wa baadhi ya vyama hivi inakuwa ni ngumu zaidi. Na hiyo inaonekana kama changamoto ya kuweza kuwafikia pia kama ni wapiga kura ama wale ambao wanataka kuwajuza sera zao.
Ni changamoto kubwa kwa sababu kwanza hata kama tuwe na miundombinu mizuri namna gani, nilitangulia kusema hapa kwamba ukubwa na umbali wa masafa, kuweza kutembea ukaweza kumaliza mikoa yote ndani ya miezi miwili, uchanganye humo siku za kusafiri, siku za kulala, yani saa za kusafiri, saa za kulala, saa za kupumzika na mambo mengine, mara umeharibikiwa gari, mara umepata changamoto hapa na pale, ni mtihani. Vyama vingi vilivyofanikiwa kwenye kampeni ni vile vyenye uwezo wa kifedha, ambapo na hao wamekuwa wakitumia usafiri wa anga kwa wakati mwingine. Na hivi ilikuwa ni CCM na Chadema kwa chaguzi zilizopita.
No.
Labda mara hii iwe ni CCM na Chauma na ACT whatever, Itategemea itakavyokuwa, lakini kwa kutumia usafiri wa kawaida itabidi maeneo mengi wagombea urais wawakilishwe na wagombea ubunge, na labda warudi wafanye aombe na za rais, lakini kuweza kufika physically mgombea kama mgombea, vyama vingi vitashindwa kufanya hivyo.
Aombe za kwake, aombe na za rais.
Vitashindwa kwa sababu havina nyenzo, havina uwezo.
Unadhani kuna haja ya kuweka utaratibu wa kuviwezesha hivi vyama kwa maana ya kupitia kuna chombo ambacho kitakuwa kina fund hivi vyama viweze kuwafikia Watanzania na kueleza sera zao
Uchaguzi wa mwaka 1995 serikali ilitoa ruzuku kwa wagombea. Nakumbuka wakati ule mgombea ubunge alikuwa anapata sijui ni milioni 5 kitu kama hivi, aidha baina ya 5 au 7 kitu kama hivi, za kampeni ili zimsaidie.
za kampeni?
Sasa serikali angalau kuwasaidia wagombea urais inaweza ikasaidia, lakini pia na matumizi ya vyombo vya habari, hasa vyombo vya umma, kutoa fursa sawa ili wagombea pale ambapo hawatapata fursa ya kwenda, wananchi waweze kuwaona na kuwasikia kwa kina kabisa. Yaani wagombea, ikiwemo kama ingekuwa tuna ule uwezo wa kufanya midahalo, lakini hata kama hakuna basi hata mgombea kama mgombea. Manake nakumbuka mimi kipindi fulani nilikuwa campaign manager wa Profesa Lipumba. Tulikuwa tunapewa fursa kama mameneja wa kampeni kunadi sera za mgombea, na wakati mwingine unaambiwa sasa hapa meneja leo itabidi ufanye utaratibu tarehe fulani umlete mgombea. Kwa hivyo wewe meneja unapanga utaratibu, mgombea anakuja, lakini sasa hivi imekuwa kama vile firimbi ikipigwa ni kama vile tunavamia shamba tu. Utakachokipata huko ndicho bahati yako.
Ilikuwa mwaka gani wakati una
2010. Nakumbuka 2010 mimi yeah.
Ambao mlishika nafasi ya tatu?
Nakumbuka 2010 nimekwenda TBC pale, kulikuwa na mtu wa CCM humo ndani, mimi nipo nje namsubiria, amemaliza, zamu yangu nimeingia, nimepiga. Na tulikuwa tunazunguka kwenye vyombo tofauti. Tulikuwa tunazunguka kwenye vyombo tofauti. Kwa hivyo wakati mwingine mgombea yuko kule, we meneja huku unacharaza sera.
Kwenye uchaguzi huu mgombea wako tutammisi, hatakuwepo. Mgombea anayeongoza kwa kuwepo kwenye ballot paper ya urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Toka 1995.
95, amegombea mara nyingi zaidi, kama mara tano mara sita hivi.
Mara hii ameacha kijiti. Ingawaje aliacha kuwa mgombea wangu kipindi kirefu toka 2008 nilipoamua kustaafu siasa.
Okay.
No, 2010 nilikwenda naye. Nilikuwa nishaacha wakati ule uongozi, lakini nikaomba nikawe campaign manager wake.
Ndio.
Basi kuanzia tena pale 2010 basi 2015 nikatest zari mwenyewe.
Ukastaafu siasa ukageukia shughuli nyingine.
Ni test zari mwenyewe. 2015 nilikuwa mgombea mwenza
Ubunge. Wa urais.
wa ADC.
Okay. Ukiwa na Hamad Rashid.
Yeye akiwa anagombea Zanzibar.
Okay.
Hapa nigombea na mtu mmoja anaitwa Chief Lutalosa Yemba. Kwa hivyo ni test zari pale kidogo.
Kwa nini unasema ulitest Zari? Sio kwamba uli
Sio kama ulikuwa unaona kabisa kwa ule upepo wa Ukawa na CCM.
Ilikuwa ukawa bado.
Ni sawa, lakini sasa kulikuwa kuna hiyo mambo yanaendelea, Chadema ilikuwa inapata nguvu.
Of course. Of course wakati ule Chadema kilikuwa tayari ni kina nguvu kubwa. Ilikuwa ina nguvu kubwa, na CUF wakati ule ilikuwa ishaanza kupasuka pasuka, kwa hivyo nguvu yake ilikuwa imeshaanza kupungua.
Yeah.
So hata hiyo ADC yenyewe walitoka huko huko CUF. Kwa hivyo na wakati ule ACT ilikuwa imeshaanzishwa, alikuwepo Anna Mghwira. Kwa hivyo wakati tunagombea ilikuwa upande wa ACT na kwenyewe kuna Anna Mghwira.
Yeah. Nakumbuka Chief Lutalosa Yemba.
Sasa kuna hili la kanuni za maadili ya uchaguzi za INEC ambayo zimetoa moja kati ya kipengele inaelekeza mambo ambayo hayatakiwi kufanywa na vyama vya siasa na wagombea. Na hapa inasema kuhusiana na kutumia lugha za matusi, kashfa, kejeli, udhalilishaji, vitisho katika mikutano na kwenye shughuli zote za kampeni. Wakati mwingine swali linakuwa ni upi mstari ambao unaweza ukasema hili lililosemwa linaingia katika kosa hili, na kuacha kama ni sera ambazo zinazungumzwa. Na awali ulisema kwa wakati mwingine watu husema ama humshambulia mtu, unawezaje kutofautisha katika hili?
Lugha ya kashfa inakuwa inajulikana. Unajua, kama tulivyosema mwanzo, kumwattack mtu binafsi wakati mwingine wala inakuwa sio kashfa. Unaweza kuwa umemwattack binafsi na bado hujamkashifu.
Yeah.
Kumkashifu ni kuzungumza jambo ambalo kwanza la uongo, huwezi kulithibitisha, lakini pili ni jambo ambalo sio tu la kumzushia, linaweza kushusha hadhi na heshima yake mbele ya jamii. Hata kama tuseme ni kweli, kuna baadhi ya vitu vinaweza kuwa ni kweli, lakini huwezi kuvisema public. Ukatoka tukaenda ukamwambia mtu wewe, jana ilikuwa hivi, ilikuwa vile. Inahusiana nini na uchaguzi? Inahusiana nini na kuwashawishi wapiga kura wampigie kura? Kwa hivyo maadili yapo, lakini sasa shida ninayoipata ni moja, kwamba watu wanakiuka maadili kwenye chaguzi chungu mzima tumeona, lakini upo ujasiri na uthubutu wa kuwachukulia hatua za kisheria? Kwa sababu si kuna, kwa mujibu wa kanuni za maadili, si kuna penalties? Ukifanya kosa fulani adhabu yake ni adhabu fulani. Upo huo ujasiri? Kwa sababu wakati mwingine mgombea urais yuko kwenye jukwaa anahutubia, nyuma yake ana inspekta wa jeshi la polisi ambaye ni mlinzi wake. Halafu pale anapokwenda kufanya kampeni, inawezekana kuna polisi wanaolinda kwenye ule mkutano. Yeye anamkashifu mgombea wa chama kingine ambaye hayupo pale. Nani anawajibika kwa lile linalotokea pale? Kwa hivyo unaweza ukakuta baadaye yatapelekwa malalamiko kwenye kamati ya maadili, mtaitwa huko. Mkenda huko mtakwenda, yatazungumzwa, mtamaliza, mtakuja zenu, mtaendelea. Kwa sababu kuna wakati mwingine wagombea wengine kutokana na mazingira, unaona labda tuseme tumzuie asifanye kampeni kwa muda wa kipindi fulani, au aondolewe kwenye kugombea, pengine amehatarisha usalama pengine mpaka wa taifa. Lakini unakwenda wakati mwingine unaona afadhali hata amalize hii kampeni tuzungumze naye taratibu kuliko kumwengua au kumsimamisha, kumzuia kwa kipindi fulani asifanye mikutano ya kampeni. Kama mnakumbuka, ziko nyakati hapa baadhi ya wagombea waliwahi kusitishwa kampeni zao, sio? Lakini unakwenda wakati mwingine unatizama ule umaarufu wa wale wagombea, umaarufu wa vyama vyao, public opinion ilivyo, mpaka unafika pahala mnaitwa kwenye kamati ya maadili, mnazungumzwa, mnapewa maonyo pale, mnatoka, basi ili mradi shughuli zinaendelea. Lakini kwa kweli wagombea wanapaswa kuzingatia sana masuala ya kunadi kampeni badala ya kwenda kutukanana. Kwa sababu mwisho wa siku si unataka unajua kuna baadhi ya vyama mimi niseme wakati mwingine tulipokuwa kwenye kampeni, ulikuwa unasema jamaa muache atoke kwenye reli, badala ya kuzungumza sera yeye azungumze watu.
Yes.
Halafu nyinyi mkirudi mnatafuta mtu mmoja wa kawaida mdogo mdogo, mnamwambia hebu mjibu yule. Halafu mgombea wenu akija mnamwambia wewe usishughulike na habari ya kumjibu yule, wewe sasa mwaga sera zako ili aonekane yule sasa.
Sera ilionekana yule ndo ana, Alafu namtafutia watu wa chini ndo wanajibu.
Kwa ni manuva ya kisiasa. Wakati mwingine ukijichanganya kwenda kusema sema watu, unajaribia mwenyewe.
Lakini wao hawatakujibu, watatafuta Wa chini watakujibu.
Hawatakujibu.
Alafu sasa wewe utakuwa unafanana na wale wanaokujibu.
Halafu na wale wakishakujibu, ukija mkutano mwingine kwa sababu wamekujibu vibaya, inabidi wewe urudi kuwajibu tena. Kwa hivyo badala ya kutumia muda wako kueleza sera, unatumia muda wako kujisafisha na yale waliokupaka matope wale.
Na watu watakuwa wanashangaa sasa hawasikii sera.
Kwa sababu ukianza kusema moja, wao watakujibu matatu. Halafu wao nani mgombea wao yeye atazungumza sera. Sasa wewe ukija huwezi kuyaacha tena yale matatu, inabidi lazima ujisafishe kwanza.
Kabisa.
Asante sana, tunakushukuru sana Said Miraj kwa uchambuzi huu, na basi na shaka tutashuhudia hayo wakati ambapo kampeni zinataraji kuanza Agosti 28. Tumezungumza hapa na Said Miraj, mchambuzi wa masuala ya siasa. Asante sana.
Nashukuru.
Na ndivyo ambavyo tunakamilisha hivyo.